KTN News.
Kwingineko, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewafuta mawaziri wake wawili katika mabadiliko ya baraza lake la mawaziri siku ya Jumapili. Mmoja wa mawaziri ambao walioathirika na mabadiliko hayo ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki Januari Makamba, ambaye ameripotiwa kuwa mmoja wa wawaniaji wa uwenyekiti wa tume ya AU. Huyu hapa ripota wetu Finnick Oluoch.
Katika mabadiliko yake ya nne ya baraza la mawaziri tarehe 21 Julai, Rais wa Tanzania Samia Suluhu amefanya mabadiliko kwenye baraza lake la mawaziri na mabadiliko hayo yametimua mawaziri wawili. Mawaziri hao wawili waliotolewa kwenye nyadhifa zao ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano Afrika Mashariki Januari Makamba na waziri wa mawasiliano na teknolojia Nape Nnauye. Januari Makamba, ambaye hadi kufutwa kwake iliaminika kuwa angegombea nafasi ya mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AUC, nafasi ambayo inawaniwa na Raila Odinga wa Kenya, waziri wa mambo ya nje wa Djibouti Mohamud Ali Yusuf na waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Somalia Fauzia Adan. Kwa kuwa Kenya ni jirani mwema wa Tanzania ikifurahia uhusiano mwema wa kidiplomasia, hatua ya hivi punde ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu kumfuta Makamba inatazamwa kama hatua ya kumkwamisha kidiplomasia huyo kijana kwa manufaa ya Raila Odinga wa Kenya ambaye anatafuta uungwaji mkono wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kujitosa kwa Makamba kwenye kinyang'anyiro hicho kungeweza kufanya mambo kuwa magumu zaidi kwa Raila Odinga ambaye tayari anakumbwa na utata wa kisiasa na upinzani wa vijana nchini, hali ambayo imemfanya apunguze kampeni yake ya kuwa mwenyekiti wa AUC. Pia anakubaliana na ushindani mkali kutoka kwa waziri wa mambo ya nje wa Djibouti Mohamud Ali Yusuf. Januari Makamba, ambaye hapo awali alikuwa waziri wa nishati kabla ya kuhamishwa na Rais Samia Suluhu, hivi majuzi alikuwa Nairobi, Kenya, kuzindua ujenzi wa jengo litakalokuwa na ubalozi wa Tanzania nchini Kenya. Wakati wa ziara yake nchini, alikumbwa na maandamano makali ya kizazi cha Gen Z, ambapo alionyesha kuunga mkono vijana hao kwa maandamano hayo, hatua ambayo ilimpa ufuasi sana kwa kizazi cha Gen Z nchini. Kuunga mkono kwake maandamano ya kizazi cha Gen Z nchini Kenya pia kunasadikiwa kuwa sababu nyingine iliyomfanya afutwe na Rais Samia Suluhu Hassan. Finnick Oluoch, KTN News.
Maafisa wa polisi kutoka eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu.